Rumor has it that the president is intending to visit Mount Kenya sometimes next week. Wiki ijayo. Ataenda ataanza kwanza aende huko Sagana State Lodge akutane na wabunge ndio waweze kupewa, I don't know, mobilization fund waletee wananchi, ndio wananchi at least kila mbunge anataka kuwa na wananchi 2,000, 2000 followers. So you can see the desperate moves hii serikali inataka kufanya just to show ati kwamba wako na watu, but haina shida, hiyo ni sawa. Wacha watu wetu wapewe hizo pesa. Nasikia akienda Githunguri for instance, kila attendee atapewa 10,000 shillings. In fact kuongezwa, nilikuwa nimesikia ni 5, sasa imeongezwa imekuwa 10. Tunaambia watu wetu ni sawa, lakini hizo pesa za aina hiyo zinakuanga na laana. Hiyo ni cursed money, iko na curse of some kind. Jaribuni sana mkipewa hizo pesa mkule tu na mdomo, just eat, usiende ama hiyo hata unaweza weka gari mafuta inok ama ianguke, I don't know, but usiinvest, don't changanya hiyo pesa na pesa zako, don't. Ukipewa hiyo pesa kama ni 5,000 ama ni 10,000, definitely watu wetu hawawezi kuwa kama Waluhya wale walikuwa Wajaluo walikuwa napewa 200. Kwetu hawezi chukua hiyo, hiyo utakuwa unajiletea vita. The minimum, I know the minimum they can take ni 5,000, lakini mkichukua hizo pesa, don't go even investing in anything. Ingia kwa bar, kwa butchery, kwa hoteli, hivyo, na usichanganye na pesa zako, because hiyo ni pesa watu wanalia machozi saa hii. Wale wanaenda hosi wanakosa madawa, hizo ndio pesa wanataka kutuletea huku next week. So ukichukua hizo pesa, be careful, kula tu mandazi na machapati hizo na nyama hizo, achana na, because hiyo ni pesa iko na laana sana. Watu wameshindwa hata watu wako na shida mingi sana za pesa kwa sababu ya hizo pesa, sababu badala ya kuzitumia vizuri zinachukuliwa kuja kuletwa ipeanwe tu ndio watu waonekane kwamba hii serikali iko na wafuasi, na haina. It's common sense, haina. Utajaribu kupersuade ndio uone kama watu watakubali, lakini haina watu, haina wafuasi, that's for sure. Kwa hivyo utajaribu na utaona ikinini, utaona watu wakichangamkia. Si tuko na nyinyi hapa, mtaona, mtakuwa mnaona hiyo msafara, hatutakuwa tuna update. Hakuna wakati hiyo serikali itapata watu wa hii huku tulitoka, na hata mtatumia pesa nyingi na hamtachaguliwa. Huo ndio ukweli wa mambo. Lakini kuna maswali mawili matatu tutawauliza. Vile mmetoa Ndindi Nyoro, mbona hamku mpatia cheo kingine, ama vile umetoa Ndindi Nyoro pale, mbona ametolewa? Hiyo maswali mkuje mjiandae mtujibu. Na wengi wabunge wetu wengi hapa mlimani wametolewa, wamenyang'anywa hizo macheo, ikapeanwa Nyanza na kwingineko. Ni sawa. So tunawagoja next week, mkubwa anakuja. But more importantly, the boss. Nilisema sometimes back, hapa si mahali unakuja uambie watu ati barabara tutajenga, tutafanya huko hata nyamaza tu hivyo. So before then tuone matinga ziko kwa barabara, kama kuna barabara inahitaji kuwekwa lami, tuone matinga kwa barabara, tuone ndizo hizo zimeanza kazi. Lakini kusema ati ni bure tu hivi, haitakuwa rahisi. Haitakuwa sisi tuko ground, tunajua. It will be very hard for you to penetrate. Because hawa wabunge ambao unataka wakuundie njia mtukufu rais ni wale hatuwasikizi, ni wale hatuna shughuli nao. So pesa zetu ni cash hapo. Nakuja nakwambia unanisikiza, get this kind of money, shika. Si tutakuletea. Sisi si Waluya. Si Waluya ati bora kushiba tu tupatie 200 ni kule mandazi pale. Watu wetu hatutakubali wapewe hiyo. So ni muwe tayari kuwapatia hiyo pesa tunasema ndio wakuje mikutano yenu. Wajaribu wakuje mikutano yenu. Watu wetu waende wasikize. Lakini wakipewa pesa, hata wakipewa, bora wapewe hiyo pesa, lakini wasi, na ni warning ilikuwa tu, hii video ilikuwa ya kuambia msichanganye hizo pesa za laana, msichanganye na pesa zenu, itakula yenu. Hii ni kitu watoto wetu walikufa June last year, watu wamekuwa abducted, ni hii pesa tu inatumika. So hii ni pesa ambayo iko na damu, msichanganye na pesa zenu, na ikiwezekana avoid altogether. Chanayo, chanayo, jipatie muda kidogo. 2027 tunaleta ile serikali ile itakuja kuwahudumia vilivyo hivyo, because hakuna mtu ajui vile ile kitu inaendelea Kenya hii. Tunajua bad governance. All we are requesting is for good governance. Na tuliwaambia juzi good governance haitaletwa na Raila. Raila Amolo Odinga hakuna kitu atalete hapo. Hiyo ni yeye amekuja kukula, kushiba. So keep your votes well. Wait for 2027, then strike. Yes, thank you.